Utekelezaji, lakini bado kuna nafasi pia ya kuweza kupata habari kwa mamlaka hizo. Ningeomba pia pale ambapo waandishi wa habari wanapata mikwamo fulani, basi wasisite kuziona hizo mamlaka. Kwa mfano, mamlaka ya Tume Huru ya Uchaguzi bado imetengeneza utaratibu ambapo kama mwandishi anaona ya kwamba huenda hajaridhika kwa kile ambacho kingemfaa kupata habari kamili, bado sidhani kwamba milango yao itakuwa imefungwa kuweza kupata hizo habari na kuweza kutolewa katika usahihi. Kwa hiyo ni vyema tunashauri kwamba vyombo vya habari vishirikiane na mamlaka husika kuweza kupata habari kamili, na pia na sisi tunaviomba vyombo vingine viweze kuhakikisha ya kwamba vinaondoa vile vikwazo ambavyo si vya lazima, ili waandishi wa habari waweze kupata habari zitakazotolewa kwa umma katika usahihi.
Maafisa utekelezaji wa sheria ambao ni sisi polisi na wanahabari, kwa nyakati zote tunapaswa kutimiza wajibu tuliowekewa kisheria kwa kuwahudumia wananchi, kuihudumia jamii na kulinda watu wote dhidi ya vitendo vinavyoenda kinyume na sheria kwa kuzingatia kiwango cha juu cha uwajibikaji kinachohitajika na taaluma zetu. Nao maaskari hapa ambao ndio kwa kiwango kikubwa wanasimamia sheria, utekelezaji wa sheria, lakini pia tunao waandishi wa habari ambao wana wajibu wa kuhabarisha umma. Kwa hiyo tunapokwenda kutekeleza haya majukumu ya waandishi wa habari, lakini na majukumu yetu kama askari, tunatakiwa kwa kiwango cha juu kabisa tuzingatie sana katika utekelezaji wa jukumu hili. Kama nilivyotangulia kusema, sisi askari tuna wajibu wa kusimamia na kuhakikisha kwamba sheria zinasimamiwa na hazimuonei. Lakini waandishi wa habari tunalo jukumu kubwa la kuhabarisha umma kwa yale yanayoendelea, lakini zaidi ni kuhakikisha kwamba yale ya msingi yanayozingatia haki za binadamu, na kama yapo ambayo yamekiuka tunakuwa tunahabarisha, na sisi kama askari tunatakiwa tuchukue hatua zinazostahili katika yale yote tunayopaswa kuchukua. Kwa hiyo mafunzo haya yapo na yamefika kwetu mkoani Mwanza kwa wakati, ili tuweze kupeana elimu na maarifa zaidi katika utekelezaji wa majukumu yetu, lakini kwa kuzingatia haki za binadamu. Ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya yatatusaidia sana sisi maafisa Jeshi la Polisi, lakini pia waandishi wa habari kutimiza wajibu wetu na kuhakikisha kuwa haki za binadamu na misingi ya utawala bora inazingatiwa wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Tuanze salama kwa amani wakati wa uchaguzi, kabla, wakati wa uchaguzi.
Siku ya leo tumejifunza mafunzo ya haki za binadamu na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Katika somo hili tulilopata leo, naamini litaenda kutusaidia kutupa mwanga zaidi katika utendaji wetu wa kazi za kila siku, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu.
Mafunzo haya yatatusaidia katika utekelezaji wetu wa majukumu ya usimamizi wa sheria kuanzia katika hatua ya awali, hatua ya kampeni ambazo tunaendelea nazo.